Licha ya kukanusha mara kadhaa juu ya mpango wa matamanio yoyote ya kutengeneza silaha za atomiki kwa maana makombora ya nyuklia, gazeti la New York Times limedai kwamba Iran inafanya kila juhudi za haraka kwa ajili ya kuunda kombora la nyuklia. Hii ni taarifa iliyotolewa kupitia gazeti la New York Times la nchini Marekani. Kutokana na taarifa hiyo ni kwamba wanasayansi wa Iran wanafanyia kazi mbinu ya haraka zaidi ya kutengeneza silaha za nyuklia. Gazeti la New York Times limeripoti siku ya Jumatatu likinukuu vyanzo vya kijasusi vya Marekani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, timu ya siri ya wanasayansi wa mjini Teheran imepewa jukumu la kutafuta njia mpya ya kuzalisha bomu la atomiki ili kuzuia uwezekano wa mashambulizi ya kijeshi ya Marekani au ya Israel. Vyanzo hivyo havikutoa maelezo ya mbinu hiyo mpya, lakini vilielezea kama njia ya haraka zaidi ikiwa ni cruda inayohusiana na mafuta ya nyuklia yaliyoboreshwa. Walidai kuwa wanasayansi wa Iran wamekuwa wakichunguza njia za mkato ambazo zingewaruhusu kugeuza nyenzo za nyuklia kuwa silaha inayofanya kazi ndani ya miezi kadhaa ijayo. Ripoti hiyo imeongeza kuwa Iran ina mafuta ya nyuklia ya kutosha kwa ajili ya kutengeneza angalau mabomu manne ya nyuklia. Maafisa wa Marekani wameliambia gazeti la New York Times kwamba wakati Iran ikiwa chini ya kizingiti cha silaha za nyuklia, matukio hivi karibuni ya kikanda ikiwa ni pamoja na kuanguka kwa rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad na kudhoofika kwa Hizbullah wakati wa operesheni za kijeshi za Israel zimeifanya Teheran kuharakisha shughuli zake za kutengeneza makombora ya nyuklia. Utengenezaji wa makombora hayo manne ya nyuklia si kwamba umeelezwa tu na gazeti la New York Times, lakini ni mpango ambao ulielezwa tangu mwaka uliopita, huku mataifa ya Magharibi yakiwa na wasiwasi juu ya hilo kwamba Iran inaweza ikatengeneza kombora la nyuklia wakati wowote. Taarifa za kijasusi ambazo zimeripotiwa na kukusanywa katika miezi ya mwisho ya utawala wa rais wa Marekani Joe Biden, na tangu wakati huo zimeshirikiwa na timu ya taifa ya usalama ya Rais Donald Trump. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa taarifa hizo mpya za kijasusi zitakuwa miongoni mwa mada zilizojadiliwa wakati wa ziara ya serikali ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu nchini Marekani wiki hii. Netanyahu ameripotiwa kufikiria kuagiza mashambulizi kwenye vituo vya nyuklia vya Iran mara kadhaa, lakini akakatishwa tamaa na washauri wa Washington wa utawala uliopita wa Joe Biden. Lakini mwezi uliopita Axios imeripoti kwamba Biden pia alikuwa amefikiria kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya maeneo ya nyuklia ya Iran kabla ya kuondoka madarakani, lakini hatimaye alijizuia kuidhinisha urushaji wa makombora katika vituo vya nyuklia vya Iran. Tangu aingie madarakani, Trump ameashiria kusita kuzidisha mvutano na Iran. Alipoulizwa iwapo ataunga mkono urushwaji wa makombora ya Israel dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran mwezi uliopita, Trump alisema anatumai suala hilo linaweza kutatuliwa kidiplomasia. Natumai hili linaweza kutatuliwa bila kuchukua hatua hiyo zaidi, aliwaambia waandishi wa habari, akiongeza kuwa anatumai Iran itafanya makubaliano kuhusu mpango wake wa nyuklia. Lakini shughuli za kurutubisha uranium za Iran zimeonekana kwa muda mrefu na nchi za Magharibi kama jaribio la siri la kuunda silaha za nyuklia. Teheran imekanusha madai hayo, ikisisitiza kuwa shughuli zake za nyuklia ni kwa malengo ya amani pekee. Mnamo mwaka 2015 Iran ilitia saini mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji JCPOA na madola yenye nguvu duniani ikikubali kuweka kikomo mpango wake wa nyuklia ili kubadilishana na kuondolewa vikwazo. Hata hivyo, Trump aliondoa Marekani kwenye makubaliano hayo mwaka 2018 wakati wa muhula wake wa kwanza, na hivyo kusababisha Iran kuzidisha shughuli zake za kurutubisha madini ya uranium. Juhudi za kufufua JCPOA zimekwama, ingawa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema mwezi uliopita kwamba Teheran bado iko tayari kwa mazungumzo iwapo mataifa ya Magharibi yatakubali makubaliano ya kunufaishana kwa kuzingatia heshima. Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.